Shukrani zangu za dhati zimwendee Prophet Mwanga Michael.
Naifunga. Tulia. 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 Wewe.
Hatima ndani ya madhabahu. Hatima ndani ya madhabahu. Nitaomba unielewe vizuri kwa dakika chache. Leo ninasikia tuombe.
Amen.
Tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana maombi ni silaha inayoangamiza maadui zetu.
Yes. Mm.
Hatima ndani ya nini? Ya madhabahu. Ni ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Tumeelewana?
Amen.
Hatima ni ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Kila mwanadamu ana hatima. Tumeelewana? Kila mwanadamu ana nini? Ana hatima. Hatima ni ahadi ya Mungu. Yaani kwa mfano, huyu mtoto anakaa hapa mbele. Kabla yeye kuja duniani, Mungu ameshampangia maisha. Sema kumpangia maisha.
Kumpangia maisha.
Yaani Mungu amempangia maisha kwamba mtoto huyu atakapofikia miaka 10 atakuwa hivi. Akifikia miaka 15 atafanya hivi. Akifikia miaka 20 ama miaka 25 ataolewa. Atafikia miaka 30 atakuwa hivi. Yaani ina maana ni ahadi ambayo Mungu anamwahidi la Mungu. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Yaani ukija duniani unatakiwa uishi sasa sawa sawa na neno la nani? La Mungu. Unanielewa? Na ndio maana kuna siku niliuliza hapa. Yaani wewe una maono gani? Haleluya. Kila mmoja alisema mimi nataka kuwa hivi. Mimi nataka kuwa hivi. Mimi nataka kuwa hivi. Amina. Yaani Mungu anapokuandalia maisha yako ukiwa duniani, kila ambacho Mungu alichokuandalia huwa anakisikia ndani. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mtu huwa anakisikia ndani yako, utakisikia. Na ndio maana unaweza kuona mtu anaishi lakini hana furaha na maisha anayoishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hana furaha na maisha anayo, lakini mwingine akimwangalia anamtamani kwamba huyu mtu yuko vizuri, lakini mwenyewe anaona kama bado.
Anayoishi. Bado.
Unanielewa?
Amen.
Ina maana hatima yake, yani anajua hatima yake ni kufikia level fulani.
Fulani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anajua ni kufikia level fulani ndio hatima yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ni lazima mwanadamu yoyote aishi maisha sawasawa na neno la nani?
La Mungu.
Na sio sawasawa na neno la wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inaitwa hatima, maisha yako ambayo Mungu alikuandalia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi wanaishi nje, sema nje.
Nje.
Yaani Mungu alimwandalia huyo mtu, huyo mtu atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, lakini akija duniani anaishi tofauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa somo linasema hatima ndani ya madhabahu. Katika hatua ya pili B yake nasema hatima ni njia. Sema njia.
Njia.
Sema njia.
Njia.
Kila mwanadamu ana njia. Sema njia.
Njia.
Ni lazima njia yako ambayo Mungu alikuwekea uitembelee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano, treni ukiweka msituni inatembea?
Hapana.
Inatembea?
Hapana.
Haitembei. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana treni njia yake ni reli.
Amen. Ready.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa inabidi reli iwepo ili treni ifanyeje? Ipate kupita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa leo nimekuja na neno linasema hatima ndani ya madhabahu. Naomba unielewe vizuri. Na katika maombi haya na mafundisho haya, hatima yako lazima ifanyeje? Irudi.
Amen.
Amina.
Maana watu wengi hatima yao inatumiwa na watu wengine. Njia ambayo ungetembelea wewe, mtu mwingine anaitembelea. Haleluya.
Amen.
Sijui
Amen.
Amina.
hawajanielewa. Tusome basi Mhubiri sura ya nani 10 mstari wa 7. Tusome Mhubiri.
Amen.
Kuna mtu atanielewa tu.
Amen.
Mstari wa 7 nao unasema, mimi nimeona watumwa,
Ndio. Nao nasema mimi nimeona wanani?
Watumwa.
Jamani, wanani hapa?
watumwa
Watumwa.
Wanafanyaje watumwa?
wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu
Wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu
juu ya nchi kama watumwa.
juu ya nchi kama watumwa. Ishia pale mama yangu. Basi tukae. Huyu ni mhubiri Sulemani mwenye kujazwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Akasema mimi nimeona chini ya jua Watumwa wanapanda miguu kama nini? Kama watumwa. Mama simama, mama simama, simama. Unasikia? Biblia inasema ya kwamba mimi nimeona chini ya jua watumwa wanapanda nini? Farasi, na wakuu wakienda kwa miguu kama nini? Kama watu. Sio mama kama huyu. Unanielewa? Huyo mama hatima yake sio kukosa gari wala kukosa nyumba. Unanielewa? Lakini kuna mtu anajenga nyumba kwa nini? Kwa hatima yake yeye. Hatima yake yeye anajenga. Huyu ndio angejenga nyumba, lakini huyo kajenga.